Karibu katika matangazo ya Amka na BBC Jumatatu ya tarehe 4 Januari 2021. Mimi ni Caro Robi. Tulionao katika Amka na BBC hii leo, Rais wa Marekani Donald Trump amerekodiwa akimweleza mmoja wa maafisa wa uchaguzi katika jimbo la Georgia kutafuta kura za kutosha kuweza kubatilisha matokeo ya uchaguzi yalompa ushindi Joe Biden.
Jeshi letu la FARDC lapigana na waasi wa ADF katika vijiji vya huko Loselose, maeneo ya Rwenzori. Kwa upande wa maadui, miili 14 imeonekana.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lathibitisha kuwaua takriban waasi 14 wa kundi la ADF mashariki mwa DRC siku chache tu baada ya waasi hao kuwaua zaidi ya raia 25. Imebainika kuwa mtandao wa watu wanaofanya biashara haramu ya kuwatumikisha walemavu jijini Dar es Salaam, Tanzania ni kubwa, wakati operesheni maalum ya kukomesha biashara hiyo ikiendelea.
Mtandao huu ni mkubwa na pia unawahusisha wenye nyumba. Wako baadhi ya wenye nyumba wamegeuza maeneo yao kuwa sehemu ya kuwachukua watu wenye ulemavu, wanawachukua kutoka vijijini, wanawaleta hapa mjini, wanatafuta vijana, wanatafuta baskeli, wanawapa ili wafanye shughuli.
Na shule zinafunguliwa rasmi hii leo nchini Kenya baada ya kufungwa kwa takriban miezi 9 kutokana na janga la corona. Ndilo gumzo letu hii leo. Lakini kwanza ni muktasari wa habari za dunia na Hamida Abubakar. Karibu.
Asante sana Caro. Gazeti la Washington Post la Marekani limetoa kanda ya mazungumzo ya simu yaliyorekodiwa ambapo Rais Donald Trump anasikika akimpa shinikizo afisa mkuu wa uchaguzi wa Georgia kubadilisha matokeo ya uchaguzi na kumpa ushindi katika jimbo hilo. Gazeti hilo limesema Trump alimbembeleza na kumsuta Brad Raffensperger wa jimbo la Georgia kuhesabu tena kura na kumpa ushindi. Haya hapa mazungumzo baina yao.
You should want to have an accurate election.
Unapaswa kutaka kuwa na uchaguzi sahihi, na wewe ni Republican.
And you're a Republican.
We believe that we do have an accurate election.
Tunaamini kwamba tuna uchaguzi sahihi.
No, you don't. No, you don't.
Hapana, hauna. Hapana, hapana, hauna, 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 haujawahi. Umeondoka na mamia ya maelfu ya kura.
You're off by hundreds of thousands of votes.
Mawaziri 10 wa zamani wa ulinzi wa Marekani wamemsihi rais anayeondoka Donald Trump kutotilia shaka matokeo ya uchaguzi wa urais uliofanyika Novemba mwaka jana na kutolihusisha jeshi katika mizozo ya uchaguzi. Katika ripoti iliyoandikwa na gazeti la Washington, mawaziri hao wa zamani wamesema juhudi za kuwashirikisha maafisa wa jeshi katika kusuluhisha mizozo hiyo huenda ikapelekea nchi hiyo kuingia hatarini na kushiriki mambo kinyume na sheria na katiba ya nchi. Waziri Mkuu wa Niger Brigi Rafini amesema watu 100 wameuawa katika shambulio la Jumamosi kwenye vijiji viwili lililodaiwa kufanywa na wanamgambo wa Kiislamu. Angugi na taarifa kamili.
Meya wa eneo hilo amesema takriban watu 70 waliuawa katika kijiji cha Choma Banki, huku 30 wakiuawa katika kijiji cha Zaru Madereye. Amesema wanamgambo hao walivamia eneo hilo na pikipiki. Maafisa maalum wa usalama wamepelekwa katika eneo hilo kurejesha utulivu. Sehemu hiyo ya Niger imekuwa katika hali ya dharura tangu mwaka 2017.
Hatimaye ni kwamba taasisi ya Serum nchini India ambayo ni kubwa kwa kutengeneza chanjo duniani imesema serikali imekataa kampuni hiyo kusafirisha chanjo ya corona ya Oxford AstraZeneca kwa mataifa mengine kwa miezi kadhaa sasa. Chanjo hiyo inayoonekana kama tumaini bora kwa nchi zinazoendelea kwa sababu ni rahisi na inaweza kuhifadhiwa kwa joto kuliko chanjo zingine. Taasisi ya Serum inatarajiwa kuwa muuzaji mkuu kwa nchi maskini, lakini afisa wake mkuu mtendaji Adar Poonawalla amesema India inataka kulinda raia wake kwanza walio hatarini na anaheshimu uamuzi wa serikali. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Hamida Abubakar. Karibu tena msikilizaji, unaweza kuyasikiliza matangazo ya Amka na BBC kupitia FM, radio shirika na katika internet bbcswahili.com. Asubuhi uko nami Caro Robi na tunaanzia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako jeshi la taifa limethibitisha kuwaua waasi 14 wa kundi la ADF na kuchukua udhibiti wa baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa chini ya waasi mwanzoni mwa wiki iliyopita, ambapo waasi hao wa ADF waliwaua zaidi ya raia 20. Lakini asasi za kiraia katika eneo hilo zinasema wakazi wanashindwa kutofautisha kati ya nani ni mwanajeshi na nani ni mwasi, kwani wote wamevaa magwanda ya kijeshi. Mbelechi Msushi na taarifa zaidi.
Limesema baada ya mapambano makali na waasi hawa limechukua tena udhibiti wa kijiji Loselose ambacho kilikuwa mikononi mwa waasi. Akisoma taarifa kwa vyombo vya habari, msemaji wa jeshi katika Operation Sokola 1, Lieutenant Anthony Mwaluchai anasema walipoteza wanajeshi wao wawili, lakini waasi wa ADF 14 waliuawa.
Kwa sasa jeshi letu la FARDC lapigana na waasi wa ADF katika vijiji vya huko Loselose, maeneo ya Rwenzori. Kwa upande wa maadui, miili 14 imeonekana pamoja na wazungu wawili, labda Waarabu.
Kwa mujibu wa shirika la raia wilayani Beni, vita vinaendelea kuwa vigumu kwa sababu raia hawawezi tena kutofautisha kati ya askari wa serikali na waasi. Noela Katongerwaki ni mmoja wa viongozi wa shirika la raia wilayani Beni.
Kama kunakuwa mauaji ya kiolela, ni sababu kati ya raia na jeshi letu mawasiliano inapunguka, na tena ni sababu tunakuta kuna raia wakiishika jeshi wanamuua na wanamufananisha na adui, na ile inaonyesha kwamba hakuna mawasiliano, raia hawezi kutofautisha adui na jeshi.
Inaweza kuwa nini wakati kuna hiyo tatizo?
Suluhisho ni kwanza wanafanya masimulizi, wakafanya masimulizi ndani kati ya raia na jeshi, na wanaonesha namna gani adui anaua watu na namna gani anaweza kuonekana ndani ya miji. Kufundisha raia jinsi ya kujichungulia itakuwa imesaidia sana.
Kuna baadhi ya mashirika pia ambayo yanakosoa raia kuwa pia na uhusiano wa waasi. Noela Kandokerwaki ametupilia mbali tuhuma hizo.
Kuna mara wanaweza kuta raia ndani ya pori akilima mimea ya kwake, wanamshika, wanamshurutisha kuwaingiza ndani ya mji. Hiyo sio uhusiano jamaa. Wakati wanakushurutisha uwaingize ndani ya mji, sio uhusiano. Wewe umetekwa nyara huko, unapaswa uongoze hao watu, sababu huko mtekwa nyara, mtekaji nyara. Wakati wamekuteka nyara, hauna cha kusema, hauna lolote, na sio kusema kuna raia ambao wanakuwa na uhusiano na hao watu. Mimi ni Noela Katongerwaki, ninakuwa msimamizi wa shirika la raia kwenye teritoria ya Beni.
Ni tangu mwaka 2016 ndo karibu kila mwezi waasi wa ADF wanaua raia wilayani Beni, jimbo Kivu Kaskazini, mashariki mwa Kongo.
Ni ripoti yake Mbelechi Msushi. Rais wa Marekani Donald Trump amerekodiwa akimweleza mmoja wa maafisa waandamizi wa uchaguzi katika jimbo la Georgia kutafuta kura za kutosha kuweza kubatilisha matokeo ya uchaguzi aliyompa ushindi Joe Biden. Haya yanakuja huku makamu wa rais wa Marekani Mike Pence akiunga mkono hatua za dakika za mwisho za kundi la maseneta kupinga kuidhinishwa kwa ushindi wa uchaguzi wa urais wa Biden. Maseneta 11 wa Republican na maseneta wateule wakiongozwa na Ted Cruz wanataka kura kuidhinisha ushindi wa Biden kucheleweshwa kwa siku 10 ili kuchunguza madai ya wizi wa kura. Je, hatua hii ya hivi punde ina nguvu gani kuzuia uwezekano wa bwana Biden kuapishwa kwa rais wa Marekani? Mchakato unatarajiwa huo kufikishwa wiki 2 zijazo. Tunaungana na mchambuzi wa siasa za Marekani Mubelwa Bandio kuyajibu maswali hayo. Mubelwa, habari asubuhi. Hello.
Tuko hapa huko.
Naam, salama. Umesikiliza bila shaka kwa sehemu kubwa mazungumzo hayo ya bwana Trump na maafisa wa uchaguzi wa jimbo la Georgia. Wengi yamewashangaza, ila uongozi wa chama cha Republican umekaa kimya. Hii inaeleza nini kuhusu nguvu za Trump kwa chama chake?
Trump bado ana nguvu kubwa sana kuliko watu wanavyoweza kufikiria. Bado ana zile kura milioni 74 ambazo hao wote ambao wanataka kuingia sasa hivi wanataka kupinga, na kama ulivyosema, wengi kuna ambao wamechaguliwa wakiwa wapya, wengine wamerudi madarakani. Wote wamechaguliwa kwa uchaguzi huo huo ambao wanataka kupinga baada ya wao kuwa wameapa. Kwa unaweza kuona kwamba kuna ile nguvu ya Trump ambao hawataki kuipoteza, na wao wanaamini kwamba labda kama Trump hatagombea 2024, hao wanaweza wakasema kwamba nyie watu milioni 74, sisi ndio tutakao kuja kuwasemea.
Baada ya wajumbe maalum ambao huwa wanaonekana kuwa na nguvu kubwa katika kumchagua rais wa Marekani inayojulikana kama Electoral College kumuidhinisha Joe Biden, tulidhani kwamba mambo sasa yameshasawazishwa na kila kitu sasa kiko shwari Januari 20 kuapishwa kwa Joe Biden. Lakini tarehe 6 Januari inatarajiwa kwamba bunge litakutana kuidhinisha utaratibu wa Marekani kumchagua rais ajaye. Utaratibu huu ukoje? Kwa sababu kidogo unakanganya kwa faida ya msikilizaji, hebu turahisishie kuelewa.
Kwa hiyo uchaguzi, kura zinapigwa, alafu Disemba 14 ya mwaka wa uchaguzi, wale watu ambao wamewataja Electoral College wanakwenda pale kufanya kura za kimajimbo. Januari 6 kwa mujibu wa katiba, bunge zima linakaa, wabunge wote kuweza kuidhinisha zile kura ambazo zilikuwa zimepigwa na majimbo, na huwa ni shughuli ambayo wanachukua muda mfupi sana. Kwa hiyo ndio utaratibu ambavyo huwa unakuwa, na baada ya hapo sasa waziri ambaye makamu wa rais ambaye ndiye rais wa bunge anachofanya ni kufungua ile bahasha na kutangaza matokeo rasmi ndani ya bunge, na baada ya hapo hatua inayofuata huwa Januari 20 saa 6 mchana kwa rais kwenda kuapa. Huo ndio utaratibu wa kawaida.
Naam, na hawa maseneta wa Republican ambao wanaonekana katika dakika za mwisho kujaribu kutafuta njama ya kupinga kuapishwa ama kuchaguliwa kwa Joe Biden. Kumekuwa na mapingamizi kutoka kwa wawakilishi na maseneta. Hii inamaanisha nini na nini kitafanyika?
Kwa hiyo inapotokea kwamba kuna aliyepinga, lazima apatikane kutoka pande zote mbili, kutoka baraza la wawakilishi pamoja na seneta, angalau mtu mmoja mmoja watapeleka barua kwa ambaye atakuwa ni rais wa bunge kwa wakati huo, ambaye ni makamu wa rais, na kama makamu wa rais hayupo, anakuwepo yule ambaye ni kiongozi ama mbunge mkongwe zaidi, seneta mkongwe zaidi katika chama chenye wingi katika bunge. Kwa hiyo yule ndiye anaweza akishapokea ile pingamizi, watakaa kama vikao vya bunge, kwa sababu hii sasa session itatulia, wataenda kukaa kama sehemu ya bunge, na ni lazima wapate wingi katika baraza la wawakilishi na baraza la Senate. Sasa haionekani kwamba watafanikiwa kwa sababu tayari kuna baadhi ya maseneta wa Republican ambao wameshasema kwamba watamkubali Joe Biden akiwemo kiongozi wao, lakini pia upande wa baraza la wawakilishi wengi wanaonekana ni upande wa Democrats.
Naam.
Kwa hiyo hii itachelewesha, lakini hakuna ambaye anashaka kwamba Joe Biden atakuja kuapishwa tarehe 20.
Na Mubelwa, kwa kifupi, Nancy Pelosi amechaguliwa tena kuwa spika wa bunge japo kwa kura ambazo kidogo nusurike kuondolewa. Je, ana sifa zipi zinamfanya kwamba yeye bado anasalia kileleni na atakuwa na mchango gani katika ajenda za kiongozi ajaye?
Democrats wanampenda ama wanamheshimu kwa sababu ana uwezo mkubwa sana wa kuunganisha, hasa wakati wa nyakati ngumu kama kipindi hiki kuelekea kumshtaki Donald Trump. Lakini pia Republican wanamchukia kwa kazi hiyo hiyo. Kitu kikubwa anakifanya ni kwamba katika nyakati ambazo chama kinakuwa kikitetereka na kuhitaji umoja, anaonekana kwamba ni mmoja kati ya watu wenye uwezo mkubwa sana kuunganisha.
Naam, nikushukuru sana Mubelwa Bandio, mchambuzi wa siasa za Marekani aliko kule Maryland, Marekani. Na sasa moja kwa moja bila kupoteza wakati na kumega muda wa spoti, tunaelekea kwa Shedrack Mwansasu.
Shukrani sana Carol Robin. Kwamba klabu ya soka ya Manchester City imesema imekatishwa tamaa baada ya wachezaji, kwa maana mchezaji wao katika safu ya ulinzi Benjamin Mendy kuhusika na kosa la kukiuka sheria za kuendelea kupambana na janga la ugonjwa wa corona kufuatia kuandaa sherehe ya mwaka mpya. Mendy aliandaa sherehe ya chakula pia jioni akiwa amewaalika wageni kutoka nje ya kaya yake, ikiwa mikusanyiko kwa sasa ya watu kwenye kaya imepigwa marufuku ili kuendana na vizuizi vilivyowekwa na serikali ya Uingereza. Wakati huo huo, ligi kuu ya soka ya England inatarajia kuendelea tena leo kwa mchezo mmoja pekee ambapo Southampton wanakaribisha vinara wa ligi klabu ya Liverpool, na ikumbukwe Liverpool wanaongoza ligi wakiwa na alama 33 sawa na Manchester United, lakini kwa tofauti wa mabao ya kufunga na kufungwa. Lakini hata hivyo, jana kulipigwa michezo miwili. Newcastle United walichapa 2-1 na Leicester City, lakini Chelsea wakiwa nyumbani darajani walikubali kipigo cha mabao 3-1 dhidi ya Manchester City.
Still Sterling, still Sterling, hits the post with a shot, comes out to De Bruyne, who scores 3-0 to Manchester City. And Manchester City are all over Chelsea here. Chelsea 0, Manchester City 3.
Lakini ndani ya dakika 2 za nyongeza Chelsea wakapata bao la kufutia machozi likifungwa na mchezaji Hudson Odoi. Na katika mapambano ya mchezo wa masumbwi kule Uingereza ni kwamba yamesimamishwa sasa kwa mwezi huu Januari kwa sababu ya kuongezeka kwa visa vya ugonjwa wa corona. Mpaka sasa kumeripotiwa kesi takribani 57,725 ambazo zilithibitishwa na juu ya ugonjwa huu nchini Uingereza kwa siku ya Jumamosi wiki jana. Hivyo basi bodi ya udhibiti wa mchezo wa masumbwi ya Uingereza imesema kwamba mashindano yote yaliyopo chini ya mamlaka hiyo hayatafanyika kwa sababu ya ongezeko la kesi za ugonjwa wa virusi vya corona. Shukrani sana Karobi, nahitimisha dondoo za kimichezo.